Sababu tano zinazofanya wanawake wasiwakumbuke wanaume waliowatoa bikra. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna msemo pia ambao wanawake waliotoa bikra hutumia hususan kwa wale wanaume ambao waliweza kuwatoa bikra vibaya. Unakuta mwanamke anakwambia, yani sitamani hata kumuona yule mwanaume aliyenitoa bikra, nimeachukia mapenzi kama mapenzi ni kufanya hivi alafu napata maumivu. Hapana, sitaweza kufanya mapenzi. Na asilimia kubwa ya wanaume ambao wamewatoa bikra vibaya wanawake huwafanya wanawake wa aina hii kujikuta wakiwa wana mchezo wa kujichezea au wakiwa wameangukia katika kundi la mwanamke na mwanamke kumalizana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna madhara ambayo wanaume ambao wanatoa bikra vibaya wanawake hujikuta wanafanya haya mambo kutokana na jinsi ambavyo wanaume ambao hawajui namna ya kutoa bikra. Lakini nimeweza kusogezea sababu ambazo huwa zinapelekea wanawake kutowakumbuka wanaume ambao wameweza kuwatoa bikra. Sababu ya kwanza ni maumivu makali walioyapata kipindi wanatolewa bandage au bikra. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwafanya wanawake waliotolewa bikra vibaya kutowakumbuka kabisa wanaume waliowatoa bikra. Kwa hiyo kutokana na yale maumivu aliyokuwa anayapata, unakuta mwanamke alipata maumivu makali kiasi kwamba hata kuyaelezea hawezi kuyaelezea, hali ambayo humfanya kumchukia yule mwanaume aliyemtoa bikra. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea mwanamke kutomkumbuka mwanaume aliyemtoa bikra. Na pia sababu nyingine ya pili ni purukushani za kutumia nguvu ili mwanaume aweze kuingiza muogo katika kitumbua cha mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba purukushani zile ambazo mwanaume huzitumia kutumia nguvu ili aweze kuingiza muogo katika kitumbua cha mwanamke, hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke kumchukia huyo mwanaume, hususan kwa wanaume ambao hawajui maana ya kufanya faragha, hususan kwa mwanamke ambaye hana bikra. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya au wafanya wanawake kutowakumbuka wanaume ambao waliwatoa bikra. Na pia sababu ya tatu ni mwanaume kutojali kelele ambazo mwanamke anazitoa za maumivu ambayo anakuwa anayapata. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya au wafanya wanawake wengi kutowakumbuka wanaume ambao waliwatoa bikra. Yaani unakuta mwanamke alikuwa anapiga kelele lakini mwanaume hajali kabisa na anaendelea kukaza vile, yani anakaza akiwa hajali. Hususan wanaume aina hii huwa ni makatili. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anaweza kumkumbuka mwanaume ambaye alikuwa hamjali alipokuwa anapiga kelele. Na pia jambo lingine ambalo linafanya au sababu nyingine ambayo inafanya mwanamke kutomkumbuka mwanaume aliyemtoa bikra ni kwamba kutoa maneno ya kejeli au ya kalaa akiwa anaendelea kupambu mwanamke. Anaweza kukuta mwanaume anazungumza, sasa unapata maumivu gani? Yaani tu mimi naingiza unapata maumivu, unapiga kelele, acha kelele. Ni maneno fulani ambayo yanaumiza na yanakwaza. Kwa hiyo kutokana na hii sababu inaweza ikamfanya mwanamke kutoweza kumkumbuka mwanaume ambaye alimtoa bikra. Na pia sababu nyingine ni mwanaume kumkaripia mwanamke akiwa anaendelea kupamba. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke au wafanya wanawake kutowakumbuka wanaume ambao wamewatoa bikra. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Lakini kama wewe ni mwanamke hujawahi kutolewa bikra, na kama wewe ni mwanaume unahitaji kumtoa bikra mke wako au mpenzi wako, ni cheki WhatsApp, nitakuelekeza namna ya kutoa bikra kwa ufasaha, mwanamke asipate maumivu. Yani sio maumivu yale ambayo wanawake ambao wametolewa bikra vibaya wanayazungumza, ni maumivu ya kawaida ambayo mwanamke hapati maumivu makali. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp kama unahitaji kuweza kujifunza namna ya kutolewa bikra kwa ufasaha, kama wewe ni mwanamke una bikra au wewe mwanaume unahitaji kujifunza namna ya kutoa bikra kwa ufasaha. Lakini Utalipia shilingi 10,000 kama unahitaji kuweza kupata hili somo, kwa maana nitakupa somo kabisa, na pia kwa wewe mwanaume nitakuelekeza namna ya kuingiza vizuri katika mugo, katika kitumbua cha mwanamke ambaye ana bikira na asipate maumivu kabisa. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nchini Tanzania haza na jumlisha 255 713 7287 36. Na pia unaweza kupata huduma zangu, unaweza kupata video za faragha ambazo zitakusaidia wewe moja kwa moja wakati wa kufanya faragha, kilainishi, chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, na pia unaweza kupata kitabu hiki kitakusaidia kuweza kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika mahusiano au ndoa. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.